Wazo la kurespond sio yeye tu, kuna Petit Money Rasta, kuna Coca-Cola, kuna The Base, kuna The Lux, Aunt Ezekiel, ila mimi mwenyewe ndo niliwafuata kwa sababu nilihisi imefika time nifanye hiki kitu. Unajua ya hivyo.
Okay, so hii ilikuwa ndoto ya Kusah ya miaka mingapi kufanya hiki kitu ambacho anakifanya leo?
I say ya miaka mingi kwa sababu hata watu ambao wako ndani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu, unajua. Kwa leo naona live hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yeah.
Sawa sawa.
Sio kitu kibaya kuwa na ukaribu na Aunty Ezekiel, lakini ukaribu wenu kutajwa sana kuliko muziki wako, kwako ni sawa?
Kwangu ni sawa kwa sababu wanataja watu, sitaji mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiongelewa pia ni njia mojawapo ya kumove on. Kwa sababu ameniongelea na mpaka leo mnaniuliza, kwa hiyo ni kitu kikubwa na naiheshimu hiyo pia.
What if Kijacho akawa ni mtoto wako na ushakataa mara kibao? Unahisi ni afya kwenye game?
Hiyo what if hiyo imekaa vibaya. Mimi napenda watoto na mtoto ni kitu bora sana na napenda mtoto. Kwa hiyo siku yote nikipata mtoto mimi nitafurahi tu.
Au sio?
Yeah, sure.
Na mtu yeyote ama ukipata mtoto siku za karibuni?
Na mtu nayempenda. Yeah.
Hujaongozana naye hapa lakini.
Huyo mtu yupo amechie tu, yuko ndani huko anasubiria mziki.
Na?
Amsubiria baba ndani huko.
Acha.
Yeah, yuko ndani.
Sema kama tukamfahamu hata kwa jina pia, labda ni msanii ama ni mwigizaji.
Sijamtambulisha wala sitamani nimtambulishe kwa sasa kwa sababu nimeamua kufanya mambo yangu private. Lakini ipo siku mtamuona na kila mtu atamjua tu kwa sababu mwisho wa siku sinafanya kitu ambacho kinaonekana bwana. Yeah, sure.
Okay, lakini auntie anamfahamu au sio?
Yeah, anamfahamu. Anamfahamu. Anamfahamu sana.
Sawa sawa. Kipi special ambacho tutegemea labda siku ya leo?
Kikubwa ategemee performance nzuri na nahisi ni mara ya kwanza sauti yangu itasikika live. Kwa hiyo niko happy kwa hicho na nashukuru sana wote mliofika hapa sana.
Okay, umevalishwa na nani Kusah?
Bwana huyu Noeli huyu, mtu mzima Noeli huyu, ya, lakini pia ndani pia KB kahusika, KB24.
Ha?
Kwa hiyo nawashukuru pia kwa hilo, naona nimewaka nini safi. Yeah.
Okay, labda tufahamu pia swali moja ambalo pengine halitahitaji kuwa na majibu mengi zaidi. Anti amesimama vipi sasa kwenye maisha ya Kusah ama mziki pia?
Mimi naheshimu kila sekta na namheshimu kila mtu na nachukulia kila kitu ni kikubwa kwangu. Kwa hiyo Auntie amesimama kama supporter wa Kusah na ni support na watu wengi kushinda mimi. Kwa hiyo namuheshimu kwa hilo. Yeah.
Okay. Haina noma bana. Sema kiki ya kimapenzi bana imewapeleka mzee, imekusukuma.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kheri.
Haina noma.
Kama vile umefungua mama, haya HUJANIKOMOA, haya ni kama vile umefungua, HUJANIKOMOA, umefungua mama, yani HUJANIKOMOA, ni kama vile umefungua mama, yani HUJANIKOMOA, ni kama vile umefungua mama, mama. Nafurahi sana, nafurahi. Unaambiwa ukiona unaimba alafu watu wamekaa kimya ujue na kusikiliza. Ila ukiimba alafu anapiga kelele wajui unaimba nini. Mimi napenda mko attention na nyimbo zangu ni za kusikiliza, ila itafika time inabidi tucheze. Wanasema kama inauma inakupa, ati nakupa, mimi sina makosa, yule ananionea bure na amepanga kunitoa roho. Mambo ya dina yalimkosha, akanipenda bure, kanipa mahaba nalivyo mroho. Sikumchota nusu, nilimbeba mazima mazima, acha akasusu, ninazompa dawa za China. Nilimuomba busu, kanivuta nichimbe kisima, kisha kaniruhusu nimposti nimtagi na jina kabisa, na kama inauma nakupa pole, ona kupa bendi mzee. Bado sorry, na kitu kimoja bwana ningesahau. Unajua kwenye maisha hata kama hujafika mbali, lakini unao uwezo wa kumsogeza mtu kufika sehemu nyingine, hata kwa kumuonyesha njia tu au kumwambia ndugu yangu, wewe una uwezo, fanya hivi. Nyimbo ya Pole ni nyimbo nzuri sana na inapendwa sana, lakini sikuimba mwenyewe.
Niliimba na ndugu yangu, mshikaji wangu ambaye nilimjua juzi kati tu hapa, lakini niliona nyimbo yake ni nzuri, basi tuimbe pamoja na tusapotiane. Anaitwa D Love. D Love, popote ulipo mwanangu, nitafurahi sana tuperform hii nyimbo na wewe, na natamani iwe mwanzo wa safari yako nyingine tena. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Yo. Bwana mchizi anaitwa D Love, na kusema ukweli ndio alinipa mpaka idea ya Pole. Nilikuta Pole ikiwa imeanza kuandaliwa vile, mimi nikaingiza pesa yangu tu. Kwa hiyo namshukuru kwa kidogo kile, na natamani mumjue pia, ana kipaji sana. Ayo bendi Pole.